Toa ushuhuda kidogo, sababu vita ilifanyika présence yangu, vita ilifanyika nikiwepo. Ninataka niseme participation ama participation ya government ya Congo katika mauaji, jukumu ya gouvernement ya Congo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani rahisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroits fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, hatukuomba Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini na tulikuwa na madroits sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferies ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka wa 1933. Wakati waliannuler zile machefferies, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government, government ilituhifadhi na tukaishi sawa Wakongomani wengine. Tukaja tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019, 2019. Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga. Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari, wakati vita ilifika mwezi ya tano, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC, ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini wakati tulifikisha FARDC hapo, ndio wakati mambo ilichamuka. Majimaji wanakuja wanalala kwa kambi ya FARDC, kisha asubuhi yake wanapora ng'ombe wanabeba en présence ya FARDC. Mimi mwenyewe nilikuwa katika watu ambao walikwenda kuona makamanda wa FARDC kila wakati. Wakati tulienda kuwaambia ng'ombe zinaenda ndizo hizi à quelques mètres, wanasema hatuna oda, hatuna oda ya kupiga risasi, hatuna oda ya kufuata ng'ombe, hatuna oda ya kufanya vita na wale watu. Kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria.
Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka Kinshasa. Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya etat major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega nani mitego hapo. Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika ku presence yangu. Hao wamama mimi niliwazika. Hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake wanaua mtoto kijana wa 13, wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema système ya kusema tukusiliza bino. Mjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza, tukusilisa bino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika. Siku moja niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, Majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo
Sasa shida kubwa ni gani? Tumefika kuchelewa.
Shida kubwa ambayo tunayo ni kuomba ambao wanaweza kutusaidia, kututetea, ili tuweze kupata haki na vifo na ile kifo iweze kusimama kwa kabila moja. Tuko watu sawa wengine, tunahitaji maisha, tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Kongomani wengine.
Mauaji imekuwa kwa muda gani na mumeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo, na wenye wanabakia ni Mungu tu ambaye anachunga, lakini watu wangelimalizika.
Kwa hivyo mnahitaji amani kwa nchi ndio muweze kurudi nyumbani. Mnahitaji amani iwe ndio muweze kurudi nyumbani.
Ndiyo, amani ikiwa utaona tunazunguka hapa tena Kenya, amani ikiwa tutarudi, na mwenye atabaki itakuwa kwa hiari yake.
Kwa hivyo kwa leo ni nini mnafanya? Ni kutembea kwa amani, kutoa shida zenu?
Leo tunatembea kwa amani kusudi tutoe shida zetu, na wale wote ambao watatusikia waweze kutusaidia, waweze kutusaidia.
Majina yako?
Tuzarurwana mpaka turutsinze. Uko byagenda kose tuzarurwana mpaka ku munota wa nyuma w'igitonyi c'amaraso, ariko tuzarutsinda.
Byanga byakunda tuzahatura. Uko bigira ngo bazadukura mu gihugu cyacu ntabwo bizakunda.
Tuzakibamo mupaka kugeza ku munota wa nyuma.
Yes, abantu bari gukandagira hano, please. Hano hari imigozi, abantu bari kurira inyuma, tubasabe rwose. Hano hari generator, mureke gukurura imigozi.
Kuja mbele kidogo. Erekere hano. Hagarara aha ngaha. Simama hapo. Kuja mbele kidogo. Hapo. Hapo.
Shendrake ahari yegere.
Watu wa simu umeanza kusonga mbele, please. Tunaenda kuanza.
Justice!
Tuelewane, tunaenda kuanza, mtu asisonge mbele. Mnazuia wanahabari, sawa? Msizuie wanahabari hapa.
Justice for Banyamulenge!
Chef Shendarake ahari yegere, baramushaka. Chef Shendarake ahari bamwegere, yegere imbere.
So we need justice. We are Congolese. We need justice. We are Congolese.
Atoke.
We need justice.
Ametuua.
Save Mulenge.
Ameshikana na Waburundi wanatuua.
We need justice. Save Mulenge. We need justice at Congo.
Never toka Congo.
We are Congolese. We need justice.
We need justice.
We need justice at Congo.
Umoja wa Mataifa tutetee.
We need justice.
Umoja wa Mataifa.
We need justice.
Tumechoka.
We are Congolese. We need justice at Congo.
Tunaenda kuanza.
Yeah.
Thank you, brother.
Tusaidie Kenya, tutetee.
We are Congolese.
Tunataka kurudi kwetu, tunataka amani, tunataka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa tusikie.
Set your camera.
You need the justice of Congo.
We need justice at Congo. We are Congolese.
Tunataka kurudi kwetu, tuko na haki ya kurudi kwetu Congo.
Tumekaa Kenya miaka ya kutosha. I have 10 years.
Sisi ni Wakongomani.
Kwetu kimbari, mauaji ya kimbari inaendelea.
Kwa nini
Wamama wanakatwa matiti, wamama wanarepiwa, wababa wanakatwa
Kwa nini? Umoja wa Mataifa
Good leaders of Kenya, good people of Kenya, giving us this beautiful opportunity.
organ sex. Congo, we need justice. We need justice at Congo.
And so let me just take some few minutes and read this memorandum
We need justice.
to international stakeholders, East African Community, diplomatic missions, and human rights organizations from Banyamulenge community in Kenya, April 20, 2026. Subject: urgent alert, systematic violence and humanitarian crisis facing the Banyamulenge community in Eastern DRC. One, executive summary. This memorandum serves as a formal alert regarding the deteriorating security and human rights situation targeting the Tutsi Banyamulenge community in the Eastern Democratic Republic of Congo. Current indicators reveal a systematic campaign characterized by dehumanization, the total destruction of economic livelihoods, and targeted military operations. We urgently request immediate international intervention to prevent further escalation toward a humanitarian catastrophe and ensure the protection of vulnerable civilian population. Two, historical context, the politicization of identity. The current crisis is fueled by a long-standing manipulation of indigenous versus non-original, Identities used to marginalize Rwandophone Congolese. South Kivu, Banyamulenge. Despite a documented presence in the high plateaus since the 18th century, the Banyamulenge have faced repeated attempts at political disenfranchisement since the 1970s. North Kivu, Tutsi. Following the 1885 Berlin Conference, significant Tutsi population became Congolese citizens via border demarcation. Labeling these groups as newcomers is a factual inaccuracy used to justify exclusion. Legislative barriers. The 1981 Nationality Law number 81/002 created a legal vacuum that effectively stripped many of their citizenship rights, transforming a domestic population into foreigners on their ancestral lands. Three, security dynamics and armed proliferation. The security landscape was irrevocably altered post-1994 with the influx of armed elements, FDLR, into the Kivu regions. These groups have exported a lethal ideology that has since been integrated into local security structures. Of grave concern is the reported operational coordination between the Congolese National Army, FARDC, the Wazalendo militias, and foreign armed elements, FNDB and FDLR. Four, documented humanitarian impact from 2017 to 2026. Data collected since 2017 indicates a deliberate policy of socio-economic destruction. Casualties. More than 1,500 individuals have been killed specifically because of their Banyamulenge identity. Economic decimation. The looting of over 600,000 head of cattle has dismantled the community's primary means of survival and social cohesion. Mass displacement. More than 600 villages have been destroyed, resulting in the clearance of 95% of ancestral Banyamulenge lands in South Kivu. Infrastructure. The destruction of 147 schools and 57 health centers represents a long-term deprivation of fundamental human rights. Refugee crisis. There are currently 130,000 documented Tutsi refugees in Rwanda, with thousands more in Burundi and Uganda, unable to return due to credible threats of violence. Five, recent escalation and the security vacuum. The formal integration of the Wazalendo as a state aligned actors in April 2022 has significantly escalated the threat to civilians. Regional intervention. Since 2023, the presence of over 10,000 Burundian troops in the high plateaus has coincided with increased civilian blockades rather than de-escalation. Uvira emergency. Following the security vacuum left by the AFC M23 withdrawal on January 15, 2026, 98% of Banyamulenge families fled Uvira due to a lack of neutral protection. Currently, 1,201 persons remain stranded in Kamanyola without basic aid. Aerial operations. Since early 2026, the use of heavy weaponry and drones in Minembwe has led to the destruction of 40 additional villages, signaling a shift toward more lethal warfare methods. Six, recommendations for multilateral action. To uphold the responsibility to protect, we propose the following measures. Diplomatic engagement.
Facilitate high-level dialogue with the African Union, AU, to ensure the immediate cessation of hostilities and the withdrawal of non-neutral foreign forces. Two, humanitarian corridors. Establish secure, internationally monitored corridors to lift the current blockade and provide life-saving aid. Three, accountability. Support an AU-led independent commission of inquiry to investigate reports of ethnic cleansing and crimes against humanity. Four, targeted sanctions. Implement sanctions against individuals found to be inciting ethnic hatred or coordinating attacks on civilians. Right of return. Develop a tripartite framework for the safe, voluntary, and dignified repatriation of refugees to their ancestral lands. Conclusion. The narrative of quote-unquote inter-ethnic conflict fails to capture the asymmetric nature of this violence. This is a targeted campaign against a minority community that requires a robust, protection-oriented response. We urge the international community to transition from observation to active prevention. Thank you.